Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyetukuka, Jehova Ebeneza, mtetezi wetu, usiyetuacha wala hujatupungukia, katika jina la Yesu Kristo, jina lako ni jina lipitalo majina yote, jina lako ni jina lipitalo miungu yote, jina lako ni jina liangushalo ngome za giza, jina lako ni jina liangushalo uchawi, jina lako ni jina livunjalo password, katika jina la Yesu. Peke yako ni Mungu, peke yako unaweza, peke yako unatenda, peke yako unaokoa, peke yako unainua, peke yako kwa jina la Yesu. Katika Yesu, kila mahali ambapo akili ilitumika kutuweka chini ya sheria, ilitumika kutuweka chini ya uganga, ilitumika kutuweka chini ya uchawi, Baba, katika jina la Yesu tumesogea kwako asubuhi hii Bwana, tumesogea kwako asubuhi hii Mungu, tumesogea kwako Jehova niko, Jehova unaweza, Jehova unatenda, Jehova unafanya, katika jina la Yesu. Tembea tena, tembea tena, tembea tena, tembea tena, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana. Milango ya emergency ifunguke, milango ya kusaidiwa, milango ya kutetewa, milango ya kuinuliwa, milango ya kuvushwa katika jina la Yesu. Ondoa kila uganga, ondoa kila uchawi, ondoa kila miungu, ondoa kila majoka. Tumesimama kwako Bwana, tuvushe. Tumesimama kwako Bwana, tushike mkono katika jina la Yesu. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye neema, Baba utupae kushinda katika jina la Yesu.
Asifiwe Mwokozi. Naimba damu, damu ya Yesu, damu, damu.
Tutenge na kila uharibifu, tutenge na kila uovu, tutenge na kila ngome, tutenge na kila uharibifu, tutenge na kila password katika jina la Yesu. Hatutakalishwa chini ya uangalizi wa majoka, hatutakalishwa chini ya uangalizi wa majini, hatutakalishwa chini ya uangalizi wa mateka, hatutakalishwa chini ya uangalizi wa hasara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wala mikono yetu haitakuwa utupu, wala mikono yetu haitaitwa kushindwa, wala mikono yetu haitaitwa machozi, wala mikono yetu haitaitwa huzuni katika jina la Yesu. Wala akaunti za mabaya hazitafunguka kwetu, wala akaunti za machozi hazitafunguka kwetu, akaunti za misiba hazitafunguka kwetu Baba, katika jina la Yesu. Jina lako ni jina lenye nguvu, jina lako ni jina lenye neema, jina lako ni jina itupalo kushinda, jina lako ni jina itupalo neema, katika jina la Yesu. Ondoa uganga, ondoa uchawi, ondoa matambiko, ondoa roho za kushindwa, ondoa roho za machozi Baba, katika jina la Yesu. Baba unajitosheleza, Baba unajitosheleza, Baba unajitosheleza, Baba unajitosheleza, Baba unajitosheleza, Baba unajitosheleza katika jina la Yesu. Ondoa kila ngome Bwana, neema yako. Asante Bwana, neema yako. Asante Bwana, neema yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Unatembea, watu wako wanajua. Unatembea, viwango vyako vinatembea katika jina la Yesu. Inua watoto wako Bwana, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, watu walioandaliwa wakati kama huu, watu walioandaliwa majira kama haya, watu walioandaliwa wakati kama huu. Yamkini wamewekwa chini ya vizuizi, yamkini wamewekwa chini ya uganga, yamkini wamewekwa chini ya udhibiti katika jina la Yesu. Kila udhibiti ambao umewadhibiti katika jina la Yesu, wametoka kwenye hizo ngome, wametoka kwenye huo uchawi, wametoka kwenye hiyo miungu, wametoka kwenye hizo asili katika jina la Yesu. Asante Mfalme, kwa sababu jina lako ni jina lipitalo majina yote.
Katika jina la Yesu Kristo. Karibu kwenye ibada hii ya Amka Anza na Kristo, na utauona mkono wa Mungu ukitembea, utauona mabadiliko yakianza kutokea, utaona nyakati mpya zikianza kuumbika katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo adui amekutengenezea udhibiti, mwambie ninatoka sasa, mwambie ninatoka sasa, mwambie ninatoka sasa, mwambie ninatoka sasa. Ikiwa magonjwa yalisimama kama udhibiti wa fedha yangu, mwambie ninatoka sasa katika jina la Yesu.
Magonjwa yameshindwa kwa jina la Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Rakatereboko shekete, katika jina la Yesu unajitosheleza, unatosha kufungua, unatosha kuponya, unatosha kuinua, unatosha kutuvusha katika jina la Yesu.
Umeshinda.
Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye neema, Baba utendaye, Baba uokoae, Baba utupae kushinda, Baba utupae kufanikiwa. Baba, katika jina la Yesu, fungua baraka zako sasa, fungua wepesi wako sasa, fungua neema yako sasa, fungua kibali chako sasa, fungua roho za kuinuka, fungua roho ya kustawi, fungua roho ya kuongezeka. Hatutakalishwa chini ya umateka wa ngome za giza.
Asifiwe Mwokozi.
Haleluya, haleluya. Karibu kwenye ibada hii ya Amka Anza na Kristo. Karibu kwenye ibada hii ya Amka Anza na Kristo, na Yesu atakutendea matendo yaliyo makuu, na Yesu atakutendea matendo yaliyo makuu. Ingia katika roho, mwambie damu yako initawale, mwambie damu yako Bwana naiagiza iende kwenye maeneo ambayo siwezi, iende kwenye maeneo ambayo nimeshindwa. Unitenge na uharibifu, unitenge na mabaya, unitenge na kila magonjwa, unitenge na kila hasara, unitenge na kila magonjwa Baba, katika jina Yesu. Unifanyie mateka zile nyakati za kufanikiwa, unifanyie mateka zile nyakati za kujiriwa, unifanyie mateka zile nyakati za kuongezeka, unifanyie mateka Baba, katika jina la Yesu.
Magonjwa yameshindwa kwa jina.
Karibu katika ibada hii ya Amka Anza na Kristo, na Roho Mtakatifu atafanya, na Roho Mtakatifu atatenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Magonjwa yameshindwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumeamka tumwambie Yesu, wewe unaweza. Tumwambie Yesu, wewe haushindwi na chochote. Tumwambie Yesu, wewe unaweza yote. Mwambie Mungu, kama sio wewe hakuna kitu naweza. Mwambie Mungu, kama sio wewe hakuna kitu naweza. Mwambie Mungu, kama sio wewe hakuna kitu naweza. Hakuna kitu naweza kufanya. Hakuna kitu naweza kutenda. Katika jina la Yesu Kristo.
Damu
Mwambie Yesu, hakuna kitu naweza kutenda.
husafi
Mwambie Yesu, hakuna kitu naweza kutenda.
kabisa.
Mwambie Yesu, hakuna kitu naweza kutenda. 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 Mwambie Yesu, hakuna kitu ninaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza katika kitabu cha Maombolezo kuanzia mstari wa 7 na wa 8. Lakini somo letu tunakwenda kujifunza kumwambia Yesu akuondolee password zinazokuzuia kufanikiwa, zinazokuzuia kutoka kwenye ugumu, zinazokuzuia wewe kuongezeka. Na unamwambia Mungu, akili iliyotumika kukudhibiti ikuachie, na uwe uchawi uliotumika kukudhibiti ukuachie, wala usikuweze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutakwenda kujifunza kidogo. Tutakwenda kujifunza kidogo. Tutasoma katika kitabu cha Maombolezo 5 na mstari wa 8. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Tumeanzia mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Na watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Maombolezo 5 kuanzia mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Lakini pia ukiendelea mstari unaofuata anasema watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitu kimoja hapa. Tutasoma pia na kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 1 kuanzia mstari wa 8. 1 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema hivi: basi akatokea mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Haleluya. Na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utagundua kitu kimoja, wakati wana wa Israeli wanakaa kwenye nchi ya Misri, hawakwenda peke yao. Walikwenda kwa sababu Yusufu alikuwepo kwenye yale malango. Walikwenda kwa sababu walikuwa na uhitaji wa kupata vyakula. Lakini wakakaa kwenye ule mji kwa sababu Yusufu alikuwa kwenye malango ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yusufu alikuwa ni mtu mkuu sana. Kwa jina ya Yusufu walipata vyote wanavyovihitaji. Kwa jina la Yusufu walitembea kwa raha, walitembea kwa kustareheshwa. Lakini Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Na hapo ndipo ambapo tabu ilipoanzia. Na hapo ndipo ambapo hali ya ugumu ulipoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Farao akasema, angalia wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi, na tuwatende kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipokuwa wanakaa kwenye mji, kwenye nchi ya Misri, kwenye kipindi cha Yusufu, walitembea kwa raha sana. Walitembea bila mateso, walitembea bila shida. Waliishi kwenye ule mji wa Gosheni, waliishi kwa raha. Na walitengewa kwenye eneo ambalo ni la kustareheshwa, vitu vyote vinasawi. Lakini nagundua ya kwamba Biblia inasema akainuka Farao ambaye hamjui Yusufu. Akasema watu hawa, inamaanisha wana wa Israeli kwa mionekano yao au kwa mwonekano wao na sura zao, walikuwa wanaonekana ni watu jasiri na ni watu hodari, ni watu wenye nguvu, ni watu ambao wakipanga vitu vinafanikiwa. Ndio maana utagundua ya kwamba kwenye baraka ya wana wa Israeli, yeyote ambaye anaweza kumpokea mwana wa Israeli, au anaweza kumpokea mtu mwenye agano, anaweza kuongezwa au anaweza kushare baraka.
Yaani mtu yoyote mwenye agano na Kristo, au mtu yoyote mwenye nguvu za Mungu, au mtu yoyote mwenye amebeba ushirika na patakatifu pa Mungu, unaweza kutembea, ukitembea naye uwe na uhakika na wewe baadhi ya mambo yako yanaanza kubadilika na kwenda kwa uwepesi. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yusufu aliyeingia, alipokuwa ameingia kwenye malango ya Potifa, unaona kila chochote ambacho kilikuwa kwenye mikono yake kilikuwa kinaweza kufanikiwa. Mungu alipokuwa anambariki Ibrahim alisema, kwa wewe mataifa yanaweza kubadilika, kwa wewe mataifa yanaweza kubarikiwa. Akaja kwa Isaka akamwambia, kwa wewe nikikubariki wewe na mataifa watajibarikia kwako. Inamaanisha kwa baraka ya Isaka inaweza kwenda kwenye mataifa pia na wao wakabarikiwa kwa baraka ya Isaka. Lakini pia kwa baraka ya Ibrahimu, hiyo hiyo baraka kuna wengine watafaidika nayo. Kwa baraka ya wana wa Israeli ilifanya Misri wasitembee kipindi cha njaa. Inamaanisha kwa akili ya Yusufu na uwezo wa Mungu uliokuwa ndani ya Yusufu ulisababisha ile Misri ikae salama, ikae salama kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini somo letu tunajifunza Mungu akuondolee password zilizokuwekea udhibiti. Mungu akuondolee password zilizokuwekea udhibiti kwenye magumu. Mungu akuondolee password zilizokuwekea udhibiti kwenye magumu. Unaona hao wana wa Israeli wamekaa kwenye mji wa Misri, lakini unaona huyu mtawala aliyeinuka sasa anasema natutumia akili namna ya kuwaweka hawa wana wa Israeli chini ya umateka wetu. Kuwaweka hawa wana wa Israeli chini ya umateka wetu. Tutatumia akili gani? Unaona akabadilisha uongozi, akaweka kwenye ile ngazi ya uongozi, akaweka waganga na wachawi na watu wenye hekima, ambao hao waganga na wachawi walikuwa wana tabia ya kuabudu miungu, walikuwa wana tabia, inamaanisha walikuwa na tabia ya kiroho. Hawakutawala wana wa Israeli, hawakutawaliwa kwa mwili tu, walitawaliwa kwa nguvu ya kiroho, walitawaliwa kwa akili ya kiroho. Kuna akili ya kiroho ambayo inaweza kusababisha ukae chini ya udhibiti. Yamkini ni kweli una akili ya biashara, lakini nje na akili yako ya biashara kuna akili ya kiroho ambayo inaweza kuoperate biashara yako kuongezeka. Ndio maana unaona anaambia, anasema na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Kumbe kuna akili ya kumdhibiti mtu asiongezeke. Ili mtu asiongezeke mnyime utulivu, na ili mtu asiongezeke mletee magonjwa, ili mtu asiongezeke mtese, ili mtu asiongezeke mwekee ushuru wa kuzidi. Kama biashara yake ni ya milioni 1, mwekee ushuru wa 300,000. Haleluya, haleluya. Kama faida anapata 200,000, mwekee ushuru 150,000. Kwa huyu Farao akadiscuss, akatumia akili namna gani tunawatawala hawa watu wenye nguvu ambao tunakaa nao. Wakadiscuss namna gani tunawatawala hawa watu. Wana Mungu wao wanayemwamini. Inamaanisha hawa watu bila kuwaweka chini ya uangalizi, chini ya uangalizi wa nguvu za kiroho, hawa watu hatuwezi kuwatawala, maana wana nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wana nguvu kuliko sisi. Anasema wana nguvu kuliko sisi. Unaona hawa wana wa Israeli hawaelewi kama huyu Farao anadiskasi namna ya kuongoza, anadiskasi namna ya kuwaweka chini ya umateka. Hawa watu tuwaweka chini ya mateso makali, wasipate utulivu wa kujiorganize, watengeneze nguvu ya pamoja. Yamkini hawa watu tukiwaweka kwa uhuru wa namna kama hii, wanaweza kutengeneza nguvu ya pamoja, alafu baadaye wakatugeukia na kutuangusha.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana na apewe sifa. Unaona hawa wana wa Israeli wakiwa wamewekwa chini ya uangalizi wa ngome za Farao, wamewekwa chini ya uangalizi wa waganga na wachawi, wamewekwa chini ya uangalizi, na hawa wana wakatengenezewa password ya limbuko ya mtoto wa kwanza, akatengenezewa mtoto wa kwanza akawekwa kama password. Vitu vikawekwa, vitu vya malimbuko yakawekwa kama password, vitu vya kwanza vikawekwa kama password, watoto na wazaliwa wa kwanza wa kiti cha ufalme wakawekwa kama password. Watakapokuwa wameanguka wale, inamaanisha wana wa Israeli watapata ufahamu wa kutoka. Inamaanisha lango la kutoka kwenye magumu au kwenye mateso lilikuwa inategemea na wazaliwa wa kwanza wa viti vya watawala wa Misri vianguke. Na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna baadhi ya watu wasipoanguka kwenye hilo eneo hawezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaona hawa watu wamewekwa chini ya umateka, alafu hawaelewi namna ya kutoka. Anasema tuwatende kwa akili wasiongezeke. Inamaanisha kuna akili ambayo ilitumika ili watu hawa wasiongezeke. Lakini unaona pia pamoja na kwamba Musa amekulia kwenye malango ya Farao, lakini unamuona Farao hakumpa Musa akili ambayo inaweza kurudi kumwadhibu. Hakumpa Musa akili inayoweza kurudi kumwadhibu. Akamtengenezea akili fake, akamtengenezea education fake, elimu fake, spiritual education. Kuna elimu ya kiroho na kuna elimu ya kimwili. Elimu ya kiroho haitegemei masters au degree. Elimu ya kiroho haitegemei degree, haitegemei diploma au certificate. Inategemea mafunzo yanayopatikanika mahali pasiri pa kiroho. Na yoyote ambaye anaweza kuingia kwenye baraza la Mungu la kiroho, huyo anaweza kupokea ujumbe wa nyakati. Kuna ujumbe wa nyakati. Wakati kuna nyakati, wakati Mungu anakuambia huu ni wakati wa kuinuka, unaweza ukajikuta akili yako imefungwa, imekata tamaa. Wakati Mungu anasema anakuletea msaada, unaweza ukajikuta akili yako imekataa kupokea msaada. Haleluya, haleluya. Biblia inasema, akasema na tuwatende kwa akili. Wakaweka wazaliwa wa kwanza kama password. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia baadhi ya watu wakawa wanapewa elimu feki. Unapewa elimu ambayo haiwezi kukukalisha kwenye kiti cha utawala. Unapewa elimu ambayo haiwezi kukukalisha kwenye uongozi. Unapewa elimu ambayo haiwezi kukusaidia. Unapewa elimu ambayo haiwezi kukutoa kwenye magumu ulionayo. Unapewa elimu ambayo haiwezi kukuinua. Unapewa elimu ambayo inakufanya uwe mtumwa. Ndio maana ukisoma, tumesoma kwenye kitabu cha Maombolezo pia 5:8 pale inasema watumwa wanatutawala, hakuna awezaye kututoa kwenye mikono yao. Unaona pale wanaolia ni wafalme. Wafalme au watu wenye akili au watu wenye maarifa au watu wenye ujuzi. Inamaanisha wamewekwa chini ya umateka. Mtu yoyote ambaye ana nguvu au mtu yoyote ambaye ni shujaa akiwa ana nguvu, mtu huyu hakamatwi kirahisi, lazima akili ya ziada itumike. Haleluya. Maombolezo 5:8 anasema watumwa wanatutawala, hakuna anayeweza kututoa kwenye mikono yao. Anayelalamika hapo ni nani? Utagundua anayelalamika kwenye hilo eneo ni mfalme. Yamkini hata wewe kuna maeneo unaweza Fanikisha baadhi ya vitu, lakini kuna maeneo ambayo tayari shetani alishatumia akili akakuwekea udhibiti, akaweka wazaliwa wa kwanza kama password, akaweka sadaka za malimbuko kama. Ndio maana utagundua kwenye upande wa pili, wa ufalme wa giza wanatoa sadaka kuliko wewe, wanazingatia ibada kuliko wewe, wanathamini Mungu wao kuliko wewe, wanafuata sheria za Mungu wao kuliko wewe, wanafuata kanuni za Mungu wao kuliko wewe. Unajikuta wewe unataka vitu kwa haleluya, haleluya. Wamekubali kwenda na Mungu wao, lakini wewe haujakubali kwenda na Mungu wako, ila umekubali kuchukua vitu vya Mungu utembee navyo, lakini Mungu haumtaki. Ndio maana kuna mazingira unajikuta umewekwa chini ya udhibiti, na kuna wengine wamewekwa chini ya udhibiti wa dhambi, na kuna wengine wamewekwa chini ya udhibiti wa uzinzi, mpaka imefikia mahali wameutengenezea uzinzi kampeni. Yaani dhambi imetengenezewa kampeni hadi vyombo vya habari vinaweza vikawa vina promote uovu, vina promote dhambi. Ni kama kipindi cha Sodoma, wote hakuna ambaye alikuwa anaweza kumuelewa Lutu, hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kumuelewa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asante Mungu kwa sababu amefunga chemichemi za kutiririka, kunena na kuonya na kuambia watu tubuni mrejee, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni hivi, watumishi wanaweza kuhubiri hata kama wewe umekataa kusikia, maadamu na wao. Sikiliza nikwambie, mtumishi yoyote amepewa chemichemi ya kuhubiri hata kama watu hawakusikia, hata kama watu wamegoma kusikia, lakini yeye atakapokuwa amehubiri ana mzigo ndani yake unaondoka. Ndio maana ukisoma Yeremia anasema nikaona nilisema sitasema tena kwa jina la Bwana. Nilisema tena sitasema tena kwa jina la Bwana. Anasema nikaona mifupa yangu imekuwa kama moto, imefungwa moto, ni kama moto uwakao. Inamaanisha mtumishi yoyote kama Mungu amempa cha kusema au amempa ujumbe wote ambao unatoka mahali pa Bwana unakuwa ni ujumbe mzito, ni kama moto unaomuhimiza kusema. Lakini cheki hawa watu ambao wanaletewa ujumbe wa nyakati hawako tayari kusikia, hawako tayari kuelewa. Inamaanisha wako chini, inamaanisha masikio yao, ufahamu wao umewekwa chini ya umateka. Yamkini wamepuuza kwenye nyakati ambazo itakiwa wasikie, na wanavyojikuta wanapotafuta msaada wanakuta na Mungu wao anakaa mbali nao. Kwa nini anakaa mbali nao? Kwa sababu wakati wa kusikia maagizo walikataa kusikia. Wakati wa kusikia maagizo walikataa kusikia. Inamaanisha masikio yao, network zao za kiroho, ufahamu wao, misimamo yao, inamaanisha wamewekwa chini ya mateka. Ndio maana kuna mtu mwingine ukimwambia acha dhambi, anakuambia nitaishije? Ni kama dhambi imemwajiri. Haleluya, haleluya. Ni kama dhambi imekuajiri. Ondoka kwenye hilo eneo ambalo unaona dhambi imekuajiri. Na kama unatembea na umekubali kukaa chini ya udhibiti wa adui, mwambie Mungu, mimi nimekuja sasa niondolee zile password ambazo adui ameniweka chini ya yamkini biashara yangu haiongezeki kwa sababu adui amenitenda kwa akili. Ndio maana Biblia inasema wakasema na tuwatende kwa akili. Inamaanisha kuna akili iliyotumika pale juu, uongozi ukabadilika, wakaweka waganga na wachawi kwenye elimu ile ile ambayo Musa alikaa madaraka, alikaa kwenye alilelewa na rango la Farao, alilelewa na binti Farao. Unagundua ya kwamba Musa hakupata elimu kama wale watawala wa Kimisri. Hakupata elimu kama wale watawala ambao walikuwa wanakaa kwenye ile safu ya Farao. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona Musa amekimbia. Ilikuwa rahisi sana Musa kukimbilia Midiani, lakini ilikuwa ngumu sana kukimbilia Kanani. Kwa nini ilikuwa ngumu sana kukimbilia Kanani? Kwa sababu inamaanisha akili ya Musa na akili ya wana wa Israeli wote walikuwa wamewekwa chini ya udhibiti wa password za Farao, ambazo password za Farao, password ya Farao aliweka malimbuko, aliweka wazaliwa wa kwanza kama password. Inamaanisha wazaliwa wa kwanza wakianguka, inamaanisha wakianguka ndipo marango ya hatua mpya za wana wa Israeli za kuwekwa huru zinatokea. Ndivyo ilivyo. Kuna baadhi ya vitu kama kwenye malango yako havijaanguka, uwe na uhakika ya kwamba, haleluya, haleluya. Yaani inamaanisha hivi, kama kwenye malango yako kuna baadhi ya vitu havijaanguka, uwe na uhakika ya kwamba kwenye ile eneo hawezi kutoka. Yamkini wana wa Israeli walikuwa hawana maelekezo ya namna gani wanatoka kwenye mikono ya Farao. Inamaanisha hata wewe mahali ulipo unahitaji upate maelekezo ya nyakati. Maelekezo ya nyakati ndiyo atakayofanya ustawi. Maelekezo ya nyakati ndiyo atakayofanya uongezeke. Maelekezo ya nyakati ndiyo atakayofanya uzidishwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unaona watu hawa wanalia, wanasema watumwa wanatutawala, hakuna wa kutuokoa mikononi mwao, wanaolia ni watawala. Kwenye kitabu cha Maombolezo 5:8 anasema watumwa wanatutawala, hakuna wa kututoa kwenye mikono yao. Inamaanisha hawa, kwa nini wenye nguvu wanalia? Inamaanisha kuna mahali wamewekwa chini ya udhibiti. Kwa nini wenye akili wanatembea kwa ugumu? Inamaanisha wamewekwa, akili zao zimewekwa chini ya udhibiti. Kwa nini wenye elimu wanatembea kwa ugumu wakaangali wana elimu zao? Huo unajua ya kwamba wamewekwa chini ya udhibiti. Na bila kuziangusha hizo password ambazo ufalme wa giza umekuwekea. Ufalme wa giza yamkini umetoa sadaka mara nyingi, ni kweli, lakini sadaka ya bila maelekezo ni sawa na kwamba umetoa mchango. Haleluya, haleluya. Unaona kwenye malango ya Farao, Farao amekaa na lile jopo. Ndivyo ambavyo kwenye ulimwengu wa roho wanakaa, wanadiscuss, yule dada tutamwezaje? Yule binti tutamwezaje? Yule mama tutamwezaje? Yule kijana tutamwezaje? Yule mhubiri tutamwezaje? Wakiwa wamediscuss hivyo, wanasema yule tumpelekee vurugu. Nasema yule tumpelekee mahusiano yenye kutabisha, ili ifike mahali akate tamaa kukaa na Mungu. Yaani kuna wengine wamevunjika moyo wa kukaa na Mungu kisha mahusiano. Na kuna mwingine amepoteza hamu ya kutembea na Mungu kisha Mungu hajajibu haraka maombi ya yeye kupata mchumba. Sikia nikwambie, ni eneo ambalo yamkini adui amekufanyia ujanja. Ameona huyu mtu pasipo kumtengenezea udhibiti atastawi zaidi. Ndio maana anasema na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Ukiendelea mistari ya pale chini unagundua ya kwamba akaweka watawala, akaweka watu ili wawatese. Ndio maana anasema nitawaweka chini ya watawala wakali, nitawaweka chini ya watawala wasiojali. Inamaanisha kuna watawala wasiojali. Kuna watawala ambao wanaweza hawazingatii haki, hawazingatii amani, hawazingatii, yani hawajali chochote. Wanachojali ni wao wamekaa kwenye utawala. Na ndivyo ilivyo. Haleluya, haleluya. Unaona hawa, unaona kwenye kitabu cha Maombolezo wanalia, wanasema hawa wenye akili, hawa wenye nguvu wanalia, wanasema tunaomba Bwana ututoe, tunaomba, hakuna mtu awezaye kututoa kwenye mikono ya watumwa hawa, Hakuna anayeweza kututoa kwenye mikono ya watumwa hao. Unagundua ya kwamba wenye nguvu wanalia, watawala wanalia. Yamkini ndani yako unajiona ni mtu mkubwa, lakini umewekwa chini ya udhibiti wa umaskini, umedhibitiwa. Inamaanisha malango yako yamedhibitiwa. Ukiingia mbele za Mungu inamaanisha umetenganishwa na asili yako. Kuna wengine wametenganishwa na asili yao, wametenganishwa na asili. Umetenganishwa na asili, umetenganishwa na asili ya mahali pa Bwana pa nguvu zako, umetenganishwa na asili ya mahali pa Mungu pa msaada wako, umetenganishwa. Ndio maana unagundua ya kwamba kama Mungu hakufanya, uwe na uhakika hakuna kitu ungefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanataka vitu kwa Mungu, hawamtaki Mungu. Kuna wengine wamewekewa ubize kiwango ambacho Mungu ni chaguo lao la mwisho. Haleluya, haleluya. Kwenye elimu ambayo wamepokea, wameshikilia elimu ya kidunia au wameshikilia elimu ya kimwili, lakini elimu ya kiroho wameikosa. Unagundua ya kwamba Musa pamoja na kwamba alikuwa na elimu kwenye malango ya Farao, alipewa elimu ya kifalme, lakini hakupewa elimu ya ulimwengu wa roho. Ndio maana unagundua alipotengeneza nyoka, wakati Mungu anamwambia irushe hiyo fimbo iwe nyoka, unagundua ya kwamba Musa anarusha ile fimbo inakuwa nyoka. Anaanza kuiogopa, lakini Mungu anamwambia ishike ile fimbo. Anapoishika ile fimbo inageuka, anapoishika ile nyoka inakuwa fimbo tena. Unamuona Musa anauchukulia huo muujiza ni kama muujiza mkubwa, lakini anapoenda kwenye malango ya Farao unagundua ya kwamba kwenye malango ya Farao anawakuta waganga na wachawi. Hilo zoezi walishalifanyia, wanajua kila kitu. Yani hilo zoezi ni cha mtoto kwao, yani ni cha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Utakwenda kuomba pamoja nami. Utakwenda kuomba pamoja nami. Mwambie Yesu, kama sio wewe ningeweza nini? Kama sio wewe ningeweza nini? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwambie kama sio wewe ningeweza nini? Mwambie kama sio wewe ningeweza nini? Mwambie kama sio wewe ningeweza nini? Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Yesu, ninaomba sasa, nenda kaangushe zile password. Zile password. Zile password. Ondoa password. Ondoa password. Ondoa password. Ondoa password. Ondoa password. Zitatuweka pagumu. Ondoa password ambazo zimezuia milango yetu ya kufanikiwa, ambazo zimezuia milango yetu ya kuinuka, ambazo zimezuia milango yetu ya kustawi. Yesu wa Nazareti,
Ya Yesu,
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, itika tena, itika tena, itika tena, itika tena, rakateboko, itika tena, itika tena, itika tena.
Husafisha.
Mwambie Mungu, niko hapa, usiache nitembee kwenye magumu, usiache nitembee kwenye uzito, usiwache hawa tawala wanaotawala mifumo ya maisha yangu wakaifanya mifumo ya maisha yangu ikae katika hali ya ugumu, ikae katika hali ya uzito, ikae katika hali ya mabaya.
Yesu,
Yamkini wamezuia kuongezeka kwako. Mwambie Yesu, ni saa ya kuongezeka. Mwambie ni saa biashara yangu kustawi.
Kwa jina la Yesu,
Navaa uweza na nguvu, navaa uweza na wepesi.
magonjwa
Mwambie Mungu, navaa uweza na wepesi, navaa uweza, navaa uweza, navaa uweza, navaa uweza. Kila Kila mamlaka ambazo zimetawala mifumo ya miaka yangu, zimetawala mifumo ya nyakati, zimetawala mifumo ya miaka, zimetawala mifumo ya nyakati, katika jina la Yesu nasema natoka kwenye hizo ngome, natoka kwenye huo uangalizi, natoka kwenye huo udhibiti, natoka kwa damu ya Yesu. Sijadhibitiwa na majoka, sijadhibitiwa na miungu, sijadhibitiwa na mapepo, sijadhibitiwa na waganga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapakate riakasekete riakasekete riatarabokose riakasekete. Nasema natoka kwenye huo udhibiti, natoka kwenye hizo ngome, natoka kwenye huo uganga. Mwambie Mungu natoka, mwambie Mungu nitoe, mwambie Mungu nitoe. Watumwa wanatutawala, hatuna mtu wa kututoa, hatuna mtu wa kutusaidia, hatuna mtu wa kututetea. Mwambie Mungu nitoe, mwambie Mungu nitoe, mwambie Mungu nitoe, mwambie Mungu nitoe, usiniache nilivyo. Mwambie Mungu nitoe, mwambie Mungu nitoe, usiniache na machozi, usiniache na misiba, usiniache mahali pabaya, usiniache mahali pa kuchoka, usiniache mahali pa kulia, katika jina la Yesu. Baba nimekuja, Baba nimesogea, Baba nimekuja, katika jina la Yesu. Omba nasi, mwambie Roho Mtakatifu, usiniache, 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 niwekee alama ya damu yako. Asiweko dubu, asiweko joka, usiweko uchawi, usiwepo uganga utakaoniweza. Uwe peke yako utakayenisaidia, uwe peke yako utakayenitetea, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ungana nasi katika ibada hii ya Amka Anza na Kristo, na Roho Mtakatifu atatenda, na Roho Mtakatifu atatenda, na uweza wa Mungu ukakujirie, mamlaka za Bwana zikakujirie, miujiza ikakujirie, ukaponywe asubuhi, ukaponywe mchana, ukaponywe usiku, katika jina la Yesu. Wakati wa kufanikiwa ukafanikiwe, wakati wa kuinuka ukainuke, wakati wa kuongezeka ukaongezeke. Kila password zinazozuia nyakati za kuinuka kwako, zile password zikaharibiwe, ule uganga ukaharibiwe, ule uchawi ukaharibiwe, zile laana zikaharibiwe, ile mikosi ikaharibiwe, yale matambiko yakaharibiwe. Saa ya Bwana iliyokubalika, wakati wa Mungu uliokubalika, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unitendee mambo makuu. Mwambie najiungamanisha na msaada. Yule malaika wa kuangusha password za adui zangu, password za kuangusha wagonjwa, password za kuangusha uchawi na uganga, password za kuangusha password. Mwambie yule malaika aangushe password, aangushwe password, aziondoe password, aondoe vizuizi kwa jina la Yesu, aondoe kila maneno ya siri yaliyosimama mbele kukuzuia katika jina la Yesu. Kila maneno ya uharibifu yaliyosimama mbele yako yaondoke kwa jina la Yesu. Kila maneno yaliyosimama mbele yako yaondoke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie niko hapa, naungana na wale malaika wanaowekaga alama ili mabaya yasipite kwangu, na mimi nasema hayo mabaya hayatapita wala kunipata, hayatapita wala kunikuta, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, itika kwa ajili yangu. Ungana nasi katika ibada za Amka Anza na Kristo, Jumatatu, Alhamisi na Jumapili kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12. Na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kila neno ambalo limesimama kama password mbele yangu kunizuia, na yule malaika wa kuondoa kila ugumu, kuondoa kila password, wa kuondoa kila mazuio, aende mbele yangu, aende kwenye nyakati zangu, aende kwenye miaka yangu, aende kwenye majira yangu. Kama kuna ugonjwa umesimama kunivuruga, kama kuna ugonjwa umesimama kunitawala, uniachie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, niitikie tena kwa uweza na neema katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Omba nasi.
Na sote tunaimba.